Mtazamaji wa Global TV Online, tumeweza kufika hapa katika kijiji cha Kurwi wilayani Lushoto mkoani Tanga, ambapo mzee wetu Chamshama ambaye ameweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini vile vile pia tumeweza kupata nafasi ya kuweza kupata salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa utawala kutoka JKT, ambapo wameeleza wasifu wa mzee Chamshama pamoja na zile salamu za rambirambi.
فقالت في القبور فنولقوا والله ما عملوا. فقلت وأين أطلبهم وأي منازل نزلوا.
Kwa kuweza kushiriki ibada hii ya kuweza kumsindikiza mzee wetu Mzee Ayubu Chamshama katika safari yake ya mwisho, na niwape pole sana familia kwa kuweza kufikwa na msiba huu, na sisi hii tuichukulie kama ni ibada na kama kitu ambacho kinatukumbusha tuendelee kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tuendelee kufanya ibada kwa sababu hiyo ndo amali yetu siku tutakapokwenda huko mbele za Mwenyezi Mungu. Mashehe wamesema mengi sana kuhusiana na kuweza kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ni wasihi na kuendelea kutoa usia tu kwa sisi ambao tumebaki, tuendelee kumcha Mungu wakati wote, kwani kumcha kwake ndiyo amali yetu ya baadaye. Niwatakie pole wafiwa, na baadaye tuendelee kumwombea dua mzee wetu Mzee Ayubu Chamshama, basi akaendelee kupata kule pepo njema ya Firdaus.
Tumepata pengo. Alikuwa ni mtu ukimbilia masala ya kidini, yuko karibu sana kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Tumombe Mwenyezi Mungu atupe mbadala wake, na Mwenyezi Mungu aifanye kaburi yake bustani ya peponi. Mwenyezi Mungu kuna sehemu ameteleza, amsamehe makosa yake. Mwenyezi Mungu awape subira watoto wake. Mwenyezi Mungu awape subira wote waliokuja, na tuwaombee Mungu wote waliokuja sehemu mbalimbali kwa kumleta mzee wetu. Mungu awarudishe salama. Mungu awape afya njema. Tunawashukuru kwa kutujali sisi walimu wa dini kutuletea mdhamini wetu huyu. Si ni kipenzi chetu, ni mdhamini wetu.
Kwa niaba ya kata ya Ngulwi tunawapa pole sana nyingi kwa msiba huu mzito uliotupata, na niwakaribishe sana kwenye kata ya Ngulwi, tuko pamoja na ninyi.
Lakini pia tumeweza kuzungumza na majirani mbalimbali pamoja na watu wake wa karibu ambao wengine ambao walisoma naye wanamfahamu vizuri mzee Chamshama, hususan katika kijiji hichi ambacho mzee huyu amezaliwa. Nao walikuwa na haya ya kusimulia kuhusiana na mzee huyu.
Kijana huyu wakati yuko shule tuko naye mpaka amekuwa ni mtu na hekima zake na kuchukua familia yake kelea vizuri. Na katika Uislamu mfano aliotuonyesha Waislamu aliotuachia mpaka sasa tutasahau marehemu Ayubu Swalehe Chamshama. Bwana Ayubu misikiti yote katika Ngulwi, kijiji cha Ngulwi inamfahamu Bwana Ayubu Chamshama. Hakuna msikiti wote ambao hakutia nguvu yake pale ndani. Sio nguvu, mali yake pia. Kapigania dini Mwenyezi Mungu, misikiti yote katika Ngulwi hii. Ni msiba mkubwa.
Na kwamba wewe umemridhia Mwenyezi Mungu kwamba ndio Mola wako mmoja, umemridhia Uislamu kwamba ndio dini yako, umemridhia Muhammad kwamba ndiye mtume wako, na haya ndiyo mwanzo wa mashukio katika mashukio ya akhera.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata Huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.